Nini maana ya kumpenda Mungu? Nimesemaje? Sijawasikia eti. Nimesemaje? Aya, jambo la kwanza, kumpenda Mungu ni kulishika na kuliishi neno lake. Kumpenda Mungu ni kulishika na kuliishi neno lake. Kwa lugha rahisi na kwa maneno machache ni kutii. Nionyeshe mpenzi wa Mungu, takuonyesha mtu mtii. Kila mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wa Mungu alikuwa ni mtii. Nenda kaangalia Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya kumpenda Mungu na kumtii Mungu. Tunamwona Ibrahim anawapokea wale wageni watatu, anampokea Bwana alikuwepo na malaika wawili, alafu wakiwa wanatoka naye nyumbani wanataka kumwaga, Bwana akasema kwamba hivi inawezekana kabisa nikaenda Sodoma na Gomora nikaenda kuiangamiza wakati kuna rafiki yangu yuko hapa na sijamwambia nachoenda kukifanya. Ibrahimu alikuwa ni mpenzi wa Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu na upendo wake kwa Mungu ulithibitishwa wazi wazi kwa utii ambao ulikuwa hauna maswali. Tena kuna utii wa aina mbili. Tunapozungumzia utii, kuna kitu kinaitwa delayed obedient and prompt obedient. Kuna utii wa moja kwa moja, wa hapo kwa hapo, Mungu anaposema hapo hapo natii. Alafu pia kuna utii uliochelewa. Na lugha nzuri ambayo inatumika kwenye utii uliochelewa ni almost inaenda kwenye disobedience, because a delayed obedient is equal to disobedient. Utii uliochelewa ni sawa na kutokutii. Kwa kuna aina mbili za utii. Wangapi wameshaandika? Iko sawa? Halo? Haya, utii uliochelewa na utii wa hapo kwa hapo. Hizo ndo aina mbili za utii. Kuna utii uliochelewa na utii wa hapo kwa hapo. Utii wa hapo kwa hapo ni pale ambapo Mungu anakuambia jambo na muda huo huo unainuka na kuchukua hatua na kufanya kama Mungu alivyokuagiza kufanya. Yaani hausubiri hata sekunde au dakika. Hiyo ni prompt obedient. Mwanzo sura ya 22. Ibrahim, Mungu anazungumza naye ndotoni tena usiku wa manane. Anamweleza kwamba anamhitaji Isaka umtoe kama sadaka kuteketezwa. Alfajiri, unajua hatuzungumzii kesho yake, tunazungumzia alfajiri. Maana kama alizungumza na Mungu saa 8, saa 9, basi alfajiri yake manake Ibrahim saa 10 alfajiri au saa 11 tayari alikuwa barabarani kuelekea kwenye milima ya Moria kumtoa sadaka Isaka. That is prompt obedient. Huo ni utii wa papo kwa papo. Sasa huo ni utii ambao unaweza kumfanya Mungu akafanya mambo kwa spidi sio ya kawaida kwenye maisha yako. Huo ni utii ambao unamchallenge Mungu mbinguni. Prompt obedient, utii wa hapo kwa hapo. Tunauona tu kwa Ibrahim, lakini pia tunauona kwa watu kama kina Nuhu, walikuwa pia na utii, Mungu alizungumza nao wakati. Tunauona pia kwa watu kama kina Daudi. Kila general wa imani kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11 yote, kila mtu aliyesemwa pale alikuwa na utii wa namna fulani wa tofauti sana, kwa ni utii wa papo kwa papo, prompt obedient. Na watu wote ambao wana matokeo yaliyochelewa, ukiwasoma vizuri na kuwakagua vizuri, wana utii pia uliochelewa. Yaani mpaka afanye kitu basi Mungu lazima aongee mara mbili mara tatu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu husema mara mbili kama mtu ajali. Kwa kuna watu ambao hawajali, sasa inamlazimu Mungu aseme tena. Mungu anazungumza nawe kwa njia ya ndoto. Kwa mfano, amekuletea ndoto fulani, na baada ya kuamka asubuhi ukaona kama vile kuna msukumo wa tofauti ndani ya roho yako kwa habari ile ndoto. Maana yake Mungu anazungumza, kwa sababu ndoto yote ambayo unaamka nayo unaanza kutengeneza hisia fulani ndani yako, ujue na kitu ndani yake. So nataka mpaka Mungu azungumze mara mbili mara tatu, hiyo tunaita delayed obedient, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa mfano, Mungu amesema kitu kwenye ibada, umemsikia kabisa Mungu kimaalum. Najua ile kuna kumsikia Mungu kimaalum, yaani Mungu amesema na wewe na unajua amesema na wewe moja kwa moja bila hata kukata kona.
Na bado ukitoka pale unaanza kuwaza nifanye nisifanye. Delayed obedience is equal to disobedient. Na mtu yote ambaye ana delayed obedient, mtu yote ambaye ana utii uliochelewa, hata matokeo yake pia waga yanachelewa. Nionyeshe mtu ambaye mambo yake yanatokea haraka haraka, nitakuonyesha mtu ambaye pale Mungu anaposema na yeye, au kwa njia ya ibada, au kwa njia ya ndoto, au kwa njia ya jirani yake ambaye anamsikia Mungu, huondoka pale pale akafanya haraka. Mkisoma vizuri Biblia utagundua ya kwamba Lutu almost familia yake ife, kwa sababu ukiangalia kwa makini malaika walimshika mkono Lutu akamtoa haraka Sodoma na Gomora. Walimtoa haraka. Yule jamaa angekufa kwa sababu alikuwa anajivuta. Kwa hiyo watu hufa, vitu hufa, mambo hufa, connection hufa kwenye maisha ya watu ni kwa sababu ya utii uliocheleweshwa. Na Mungu hawezi kufanya kitu kama hukumtii kwa lile ambalo alikuelekeza ulifanya. Hawezi kufanya jambo. Kuna mstari mmoja kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, wakati Suleiman anaweka wakfu lile hekalu ambalo alikuwa amemjengea Bwana, akasema ya kwamba ulisema kwa kinywa chako ukafanya kwa mikono yako. Kwa kabla Mungu hajafanya kwa mikono yake, waga anasema kwa kinywa chake. Kwa akisema kwa kinywa anasubiri ufanye alichokisema, afu yeye ndio atafanya kwa mkono wake. Kwa huwezi kufanya mkono wa Mungu uende mahali kama sauti ya Mungu kuitii, si ni sawa? Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa hiyo unaanza kwanza kusadiki habari aliyokuletea. Alafu kisha sadiki sasa ndo mkono wa Bwana unakuja kufunuliwa kwenye maisha yako. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Kwa maana yake kabla Mungu hajageuza maisha yako lazima akutumie habari. Alo. Alo, lazima akutumie habari. Hiyo habari anaweza kutumia kwa njia ya ndoto, anaweza kutumia kwa njia ya mafundisho ambayo ndio njia official. Hiyo ndio njia ya kimaalum. Hiyo ndio njia ya kiofisi, kwa njia ya mafundisho. Hiyo habari anaweza kuletea kupitia Bible study. Hiyo habari anaweza kuletea kupitia mtumishi wa Mungu fulani ulikuwa unamsikia. Ulikuwa unamsikia, alafu hiyo habari ukaisikia. Sasa wanaosadiki hapo hapo na wakafanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, anakisema, ndio waga wanao provoke. Kuprovoke ni kufanya mkono wa Mungu uende kwa haraka sana kwenye jambo. You provoke the hand of God through prompt obedience. Kwa unafanya mkono wa Mungu ufunuliwe haraka. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Amefunuliwa yule aliyesadiki haraka. Si ni sawa? Aliyesadiki haraka, mkono wa Bwana ulifunuliwa kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana. Mungu anakuletea kwanza habari. Akishakuletea habari, kazi yako inakuwa ni kutii. Na ukisha tii, mkono wako unaingia kazini, unalifanya hilo jambo. Kwa nimekupa aina mbili za utii. Hata kama ningemaliza hapa ibada, wangapi wangekuwa wamepata kitu? Kazi yako inakuwa ni kutii kwa haraka. Nimekuwa nikiwaambia mifano mingi hapa, mingi hapa kupitia maisha yangu, namna ambavyo utii wa hapo kwa hapo ulinisaidia. Unajua, kwa wale ambao mna ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, utagundua Mungu akikwambia ufanye kitu ndani ya muda fulani, kadiri ule muda unazidi kwenda mbele, ndivyo ambavyo amani yako inaondoka. Kwa wale waliokuwa, ndivyo ambavyo mambo yanazidi kujichanganya ndani ya moyo wako. Yaani ile amani, the peace of mind inakuwa inaondoka. Ile amani ya ndani inakuwa inaondoka. Mungu akisema jambo, fanya muda huu, alafu ukalichelewesha, unaanza kugundua kadiri masaa yanaenda mbele ndivyo ambavyo mambo yanajichanganya ndani, ndivyo ambavyo unakosa amani ndani. Ujue kuna utii haujatimia. Na kwa sababu hiyo unaweza kufanya mkono wa adui ukafanikiwa juu yako. Naposema namtii Mungu, nazungumzia kategori mbili. Ya kwanza, utii wa moja kwa moja unatokana na lile neno ambalo Mungu analifunua kwa moyo wako. Si sawa? Utii kwenye neno. Nisaidie kuandika hizo kategori mbili za utii. Maeneo mawili ya utii kwa wale ambao Kiingereza ukifahamu. Maeneo mawili ya utii. Eneo la kwanza la utii ni kwenye neno la Mungu. Eneo la kwanza, eneo la kwanza, eneo la kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya mambo yote aliyokuagiza uyafanye, ndo hapo unaanza kuona udhihirisho wa baraka za Mungu. Ndivyo Bwana atakapokubariki Na kuutukuza juu ya mataifa yote. Utii wa kwanza unapaswa kuonyesha ni utii wa moja kwa moja kwa neno. Yaani uko chumbani kwako umesoma Biblia ukamsikia Mungu amesema pale, alafu ukasikia moto umewaka kwenye roho yako wa kufanya hilo jambo haraka sana. Huo ni utii ambao unaenda kwa neno la Mungu. Kama kuna utii ambao nimeufanyia mazoezi kwa muda mrefu ndio huo. Ule wa Bible study, yani nimekaa mwenyewe nasoma Biblia alafu nikapata siri fulani. Kufanya haraka kuingiza ile siri kwenye matendo, that is obedient. Hiyo inakufanya Mungu akutukuze juu ya watu. Mataifa ni watu. Ukiona neno mataifa kwenye Biblia ujue ni watu. Sawa jamani? Ni watu. Kwa hiyo mataifa maana yake Mungu anakupandisha juu ya wenzako. Unaanza kuona watu fulani kanisani wanaenda tu, wanaenda tu. Kumbe walienda moja kwa moja kwa neno wakapata siri alafu wakaitii. Lakini pia kategori ya pili, eneo la pili la utii ni kumsikia Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine maelekezo ya Roho Mtakatifu mengine hayajaandikwa kwenye Biblia. Kama Mungu anavyokuambia toka mahali nenda mahali fulani ukafanye kitu hiki na hiki na hiki. Mengine hayajaandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo mengine yanaletwa na Roho Mtakatifu. Nimejuaje? Waibrania sura ya 3 nafikiri mstari wa 10, 11, 12 tutasoma hapo. Nafikiri ukianza kusoma kuanzia mstari wa 9 kuelekea mstari wa 13 kule chini utaanza kuona. Biblia inasema mtakapoisikia sauti ya Roho Mtakatifu msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirishwa. Kuna wakati fulani hivi watu waliwahi kumkasirisha Mungu jangwani. Kwa hiyo kuna kumsikiliza Roho Mtakatifu moja kwa moja. Sometimes Roho Mtakatifu anaweza kuelekeza jambo ambalo ukienda kulitafuta kwa Biblia utapata story inayooana, lakini utalipata moja kwa moja. Unapomtii Mungu kalifanyia kazi, hiyo ni kategori ya pili, ni eneo la pili ambalo linaweza kumfanya Mungu akaufunua mkono wake juu ya maisha yako. Unapomtii kwa yale maelekezo anayokupa. Kwa mfano Roho Mtakatifu anakusukuma. Kuna kijana wangu mmoja amenipa ushuhuda muda si mrefu, umenifurahisha. Namlea, ni mchungaji. Akasema Roho Mtakatifu alimsukuma afunge siku 7. Akamtii, akafunga siku 7. Alipofunga siku 7, alikuwa amekaa chumbani na kile chumba ni kidogo, kikaanza kupanuka kwenye vision. Alikuwa mchana ni kama amelala, afu kwenye ile vision chumba kikaanza kupanuka, kaanza kutanuka kile chumba, kikao kikubwa. Alafu baada ya pale mtu mmoja akaanza kuzungumza naye, kwa nini pana upinzani, pana changamoto kwa lile eneo, hasa kwenye eneo la huduma yake. Akamwonyesha scenario mbili ambazo ni za moja kwa moja, yani straight, za moja kwa moja. Kwa nini huduma haikui? Tena zile category mbili, nani hizo, hayo mambo mawili yapo kwenye Biblia, ni ya moja kwa moja yani. So baada ya pale Mungu akadhihirisha kitu fulani kwenye ile vision kumuonyesha namna ambavyo Mungu amewashughulikia wale watu kupitia yale maombi. Kwa kuna wakati mwingine ukimtii Roho Mtakatifu kwa vitu vidogo tu, akwambia funga siku 7. Hiyo siku 7 ipo kwa Biblia. Ila amekwambia funga siku 7. Unapomtii ukafunga siku 7, kuna mambo yatakuja. Kinachotupa shida ni kwamba pale ambapo maelekezo hayo hayaji kwa wakati. Unajua ukiona Mungu amekuelekeza funga siku 7 na ukafunga na usisikie chochote, maana yake kuonyesha it's not necessary, ameshalishughulikia. Kama ingekuwa ni muhimu kukwambia angekwambia. Lakini maadamu umemtii inatosha tu. Unajua utii wenyewe tu peke yake unatosha. Hauhitaji utomaso pako papa, inatosha tu peke yake. So kuna wengine ambao Mungu anawapaga maelekezo, funga siku 3 kavu, funga siku 7, masaa 12, funga siku 21, hivyo. Na ndani ya ule mfungo unazosikia sauti, wala unazosikia ishara ishara zile za kimwili za kuona kwa Mungu amekujibu. Lakini kama umeweza kumtii Mungu, kuna kutukuzwa kwa namna fulani. Tunaweza tusione si mwili, lakini kumbe Mungu akakuongezea nyota fulani. Kuna level fulani rohoni Mungu anakuongezea ukimtii. Niliwahi kusema hapa kwamba kama umemtii Mungu kwa jambo dogo ambalo hakuna mtu aliyeliona, uwe na uhakika hilo jambo hutengeneza attention mbinguni. Yaani utii mdogo, maadamu ni utii, hakunaga utii mdogo. Maadamu ni utii, unatengenezaga attention, umakini fulani mbele za Mungu.
Na ukija kuna yule mtu anapandisha viwango, sio ukamshangaa ukasema hivi imekuaje kwaje, mbona hatuoni namna yote kwenye maisha yake ambayo inaweza kuendana na hiki ambacho Bwana amekifanya. Yamkini alimtii kwa jambo dogo sana, kwako ni dogo sana, lakini kwa Mungu hakunaga utii mdogo. Kwa hiyo kuna maelekezo ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Kuna maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na tungelikuwa tuna subscribe kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu, tungekuwa na dominion, tungekuwa na mamlaka kwenye maeneo ambayo Mungu ametuitia, tungekuwa na nguvu, tungekuwa tunafika mahali na vitu vinatetemeka. Na hizi mbili zifanyie kazi. Pale unapokuwa na Bible study, unaona kuna kitu Mungu amesema nawe ukakiandika pembeni, alafu kakifanyia action plan kutokea pale. Ujue viwango vyako vya ukuaji wa kiroho vinaanza kubadilika kutokea pale. Learn to obey God personally. Achana na group. Kwenye swala la utii hakunaga group. Kwenye swala la utii kuna personal issue, ni wewe na Mungu tu peke yako, wala hakunaga kundi. Kwa mfano tukisema kwamba Bwana anaenda kwenda kutuhamishia viwango kwa mfungo wa siku hizi tatu, no, Mungu hatahamisha kiwango cha kila mmoja kwa sababu alikuja kwenye ibada. Ni jambo binafsi sana kati ya mtu na Mungu. Na nikwambie ukweli, ukijifunza kumtii Mungu utakuwa na pumziko lisilo la kawaida. Mimi nimejifunza. Kuna wakati ambao ulikuwa unamuomba Mungu, unamuomba Mungu, unamuomba Mungu juu ya jambo fulani, unamuomba Mungu juu ya jambo fulani. Kwa mfano, Mungu nisaidie kutembea katika upendo. Unaomba hiyo prayer point masaa mawili. Ukishamaliza kuomba hiyo prayer point masaa mawili, jioni jioni hivi kuna katukio kanajitengeneza, alafu kanakupiga, unajigundua umepata zero. Alafu ukirudi unasemaje? Ah, Mungu pale sijui ilikuwaje kwaje. Unaanza kumwomba tena. Kwa kila ambacho unamtaka Mungu akifanye kwa maisha yako, ndani ya muda mfupi mbele atakuletea jaribio. Mungu habadilishagi viwango vya watu hivi hivi. Ukimwambia Baba nisaidie kutembea katika upendo, nisaidie kutembea katika upendo, jioni ni ndefu, huyu hapa atakuwa ameshakukosea. Hapo utaanza kufuka na kufurika. Anakuambia kwamba mwanangu vipi? Kwa hiyo Mungu utujaribu. Baba naomba moyo wa utoaji. Muda si mrefu anakuja mama mmoja, tusaidie unga. Utajaribiwa tu. Kwa hiyo ukisema unampenda Mungu lazima ujaribiwe, kwa sababu Mungu alisema ametupenda na akajaribiwa. Akajaribiwa kumtoa mwanawe pekee na akafaulu. Kwa hiyo that's very important. Tuone mistari kadhaa hapa, alafu nitakuwa napiga hatua. Amenitendea Mwokozi Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 6. Kwa hiyo Mungu ataanza kuleta sauti yake kabla hajaleta mkono wake. Mungu anaweza kuambia kwamba anza kuchoma mahindi. Ukianza kumwambia Mungu haoni mimi nilivyo, je, hujui ya kwamba nimesoma degree? Anakuambia wewe choma tu mahindi. Mungu huoni mazingira yangu, hata atanionaje niko barabarani? Mungu atakwambia choma tu mahindi. Kumbe katika kuchoma mahindi alikusudia mtu mmoja mkutane naye pale pale aje kununua mahindi alafu achukue contact yako. Anataka tu ukae barabarani ili mtu mmoja hivi muonane naye. Ila wewe ulimwambia kwamba na degree. Ulimwambia na degree, ulimwambia na diploma. Mungu alikwambia anza kuuza juice. Alafu kamwambia kwamba Mungu, juice niliwahi kuuza mwaka juzi 2018 na ilinipiga, ilinipa losi, anza kuuza juice. Kumbe hata hakuwa anataka uuze juice. Alikuwa anataka tu ujiposition pale alafu akukutanishe na mtu fulani mwingine, alafu huyo mtu akuhamishie level. Very simple. Ndio maana alikwambia anza kuuza juice. Wewe ukaanza kumimprove. You can't improve God. Alikwambia anza kuuza juice. You just go. Nenda. Kwa sababu huwezi kumimprove. Utakuta lengo la kuambia vile ni ya kuunganisha na mtu fulani. Watu wamejikuta kwenye vitu ambavyo sio vya kutegemea kabisa kwa kumtii Mungu. Just by simple instructions, maisha yao yakabadilika. Mstari wa 6, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Maisha yako hayatabadilika mpaka utii wako utakapotimia. Ngojeni wasome Kiingereza. And having in readiness to revenge all disobedience When your obedience is fulfilled. So your obedience must be fulfilled. Utii wako lazima utimie kabla Mungu hajabadilisha maisha yako. Wewe nasomea translation kadhaa, tafsiri kadhaa za Kiingereza. Nilishawaambia madam uko chini ya kanisa hili, kama ulikuwa unatoka dirishani ukiwa darasa la kwanza, utajua Kiingereza kwa lazima. Nitaanza kusoma translation ya NLT, New Living Translation, mstari wa 6. Oh my good God. So nawe pia ambao unajua Kiingereza, ukiona nafanya hivi maana yake na wewe unaweza kufanya kwa kitu. Naomba nikusomee kwa hii translation ya NLT. Inasema hivi, and after you have become full obedient, we will punish everyone who remains disobedient. Hii inasema hivi, baada ya sisi kuwa na ule utii wa jumla, tukishakuwa na ule utii wenyewe wa jumla, full obedient ni utii wa jumla, basi tutaweza kuwahukumu na wale wasiomtii Mungu. Kwa hatuwezi kuwahukumu walioko nje wakati sisi hatujamtii Mungu kiujumla. Tena napenda kwa sababu imetumia neno full obedient. Kumbe kuna partial, kuna utii nusu. Kumbe sasa huwezi kumhukumu mtu aliyoko nje kama na wewe una utii nusu. Maana yake unahukumiwa. Unahukumiwa. Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni full obedient. Wanakusomea translation nyingine. Kuna translation ambazo ni recommend hapa. Message translation. Message translation. Pia na yenyewe na kitu kizuri cha kusema. Message translation inasema hivi, our tool are ready at hand for clearing the ground of every obstruction and building lives of obedience into maturity. Our tools are ready at hand for clearing the ground of every obstruction. Sasa hii imesema vizuri sana. Tunapojenga maisha ya utii ule wa jumla, tunatengeneza mazingira ya Mungu kusafisha kila aina ya upinzani ambao unakuwa uko mbele yetu. Clearing obstructions, yani vitu ambavyo waga vinaingilia na kutaka kuharibu zile shuhuda ambazo Mungu aliziandaa kwa ajili yetu. Very important. Kuna binti yangu mmoja mahali hapa, sio kama yupo. Yeye nilimwombea. Na baada ya kumwombea, kile kitu sasa kinapaswa kuanza kujidevelop. Unajua nikitamka neno kwenye eneo fulani la maisha mtu, lile neno kazi yake la kuja ni kama linakuja kuatamiwa sasa lianze kukua. Si ni sawa? Sasa pia shetani anajua kufanya abortion ya neno yani. Anajua kwenda kuwahi na kulipiga neno lisizae matunda. Anaweza kuliiba na kulifanyia abortion lisizae matunda. Sasa wakati mmemtamkia hilo neno, kuna mama mwingine na yeye akaja akamtamkia neno. Oh my good God. Naye akamtamkia neno. Na neno hilo lilikuwa neno ambalo sio zuri. Unajua yale mambo kanisani, eh? Anajifanya yuko hivi na hivi, eh? Tuone kama alipomtamkia neno, lile neno sasa la yule mama likawa kubwa kuliko lile ambalo mimi nilitamka. Kwa likafanya abortion. Kwa unaanza zero. Unaanza mwanzo. Kwa nisipokuombea maana yake umeshakata kile kitu, lazima nikuombee tena. Ndivyo ilivyo. Nataka full obedient. Kwa mfano umetamkiwa kitu na mtu, alafu anakuja mtu kukuambia sijui ukoje ukoje kanisani hatukuelewi. Hivi unajua kwa kuchukua ile neno la huyo mtu ambaye hajakuwa kiroho, unafanya abortion ya neno la Mungu humu ndani ambalo lilikuja kubadilisha maisha yako. Nataka full obedient. Tukikwambia usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa ubaya ukija, hakikisha ume revenge kwa wema. Mtu amekuletea ubaya, tafuta jambo zuri zaidi, anasema nimtafutie hili zuri zaidi. Hebu nimpigie simu. Unajua mtu amekusema vibaya afu hakupendi kanisani, unampigia simu unamwambia, hivi unajua najivunia sana wewe. Najivunia sana wewe. Yaani wewe ni mtu kweli ambaye tunajivunia kanisa na mimi najivunia wewe. Hivi unajua utakuwa umemtwanga twanga vizuri hasa. Utakuwa umeokata mkia wake wote. Mtu amekusema vibaya ukamtafutia jambo zuri unamwambia, yaani unani-inspire sana. Yamkini ukatafuta engo fulani ya maisha yake ambaye ni nzuri. Kwa jambo hili wewe ni mtu wa baraka sana kanisani na kweli nakupenda. Mimi nakwambia wanadamu wana kiburi, wana tabia kama za Mungu. Wanapenda kusifiwa. Unashangaa kesho yake anaanza kusema vizuri. Yaani yeye huyo huyo anaanza kusema vizuri. Yaani hakuna dada kama dada fulani. Mungu anachotaka tu ni full obedient, utii ule wa jumla.
Ndivyo ilivyo. Haya, umekorofishana na mume wako, kuna mambo haya mawili mbele yako: kukimbia na kurudi nyumbani kwenu au kumtii Mungu. Kumtii Mungu yamkini mtwike yeye fadhaa zako, kwa sababu anajishughulisha tena, hata sio familia yenu, hata sio baba yako mzazi, kwa sababu yeye alishakufukuza. Mtu atamwacha baba yake na mama yake. Okay, kumbe njia rahisi ilikuwa ni kwenda kumtwika Bwana hiyo fadhaa, au na kwenda kuomba katika shida yangu nalimuita Bwana akanijibu na kuniweka panapo nafasi. Badala ya kuanza kugombana, ungeenda mbele za Bwana ukaenda kulia na kuomba tayari. Moja, ungeponywa moyo wako, lakini mbili, ungepata nguvu za kusamea na kuachilia. Si ni sawa? Mambo yanajialign, mambo yanakuwa yamenyoka. Unagundua waharibifu wakubwa wa shuhuda zenu ni ninyi wenyewe. Yaani wewe ndio mharibifu mkubwa wa shuhuda zako. Kwa sababu ya vile vijitu ambavyo hujakuwa kwenye hivyo, ndio unaharibu, unaharibu, haribu, unafanya abortion ya neno la Mungu ambalo lilikuja kukuletea matokeo fulani. Wewe huyo huyo, hakuna mwingine. So your obedience must be fully. Inapaswa kupeleka na ni grafu lako la utii likapanda juu mpaka likafika mwisho. Kama unataka kumuona Mungu anajidhihirisha kwa level ya mwisho. Myself, I am the work in progress. Mimi mwenyewe ni mchakato unaotembea. Hakuna mtu ambaye amefika. Hakuna. Hakuna. Kila mtu anafanyiwa mazoezi. Learn to do that. Haya, unachagua lipi? Lililo ovu, lililo jema. Ukichagua lililo ovu, maana you are disobedient. Wewe sio mtii. Hapo ndo sasa tunakaa ulingoni sasa. Usiku wa manane, roho za kipepo ambazo mnapambana na maisha yangu, hamniwezi. Zimesha kuweza siku ile hukutii. Zimesha kuweza ile siku. Wala sio hii wakati mnapigana kwenye maombi. Ni siku ile. Ile siku ambako Mungu alikwambia kwa Roho wake Mtakatifu, ile sauti ndogo ikaja ndani yako, ikamwambia fanya hivi. Ile siku uliacha ile sauti, ndio ile siku ulikuwa defeated, ulipigwa siku hiyo hiyo. Usipomtii Mungu umepigwa. Umelemewa na hiyo vita. Tafsiri nyingine ambayo nilirecommend, naomba niangalie hapa, Easier Translation, mstari wa 6. You must show that you are ready to obey completely. Then we will be ready to punish anyone who refuses to obey in any way. Point yangu ya msingi ni you must show that you are ready to obey completely. Lazima ukubali, lazima uonyeshe kwamba uko tayari kutii jumla. You must show yourself that you are ready to obey God completely. Obedience ni jambo la muhimu sana. Jitrain kwenye ile eneo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inaonyesha kitu cha tofauti hapo. Unajua kila mtu ambaye yuko hapa kanisani amebeba kitu fulani ambacho tunakiita rebellious nature. Mwili. Mwili upande wa pili unaitwa rebellious nature. Asili iliyoasi, mwili huu. Kwa upande wa pili ndo asili ya Adamu wa kwanza. Inaitwa rebellious nature, corrupted nature. Huu mwili huu. Halo, inua kichwa chako nitazame kidogo. Tazame kidogo. Mwili huu ni rebellious nature. Nikisema rebellious nature maana yake ni asili ambayo imeharibika. Asili isiyotii. Ndio ya baba yetu Adamu ile wa mwilini. Alafu roho ndio asili mpya ya Mungu ambaye ilikuja ndani yetu baada ya kuzaliwa mara pili. So Biblia inasema kwamba siku zote maadamu unaishi, mwili waga unapambana, unashindana na roho. Si ni sawa? Na Biblia inasema kwamba havitakaa vielewane mpaka Yesu anarudi. Havitakaa vielewane. Ndio maana Mungu alikuja kuiweka nafsi katikati, angalau ifanye tafsiri ya mambo. Nje ya hapo tungekuwa confused. Wanatembea barabarani mtu aliyechanganyikiwa. Mwili hauwezi kukubaliana na roho kwa sababu wenyewe wanataka kufanya matakwa ya mwilini. Wanataka kufanya mambo ambayo yako juu ya uso wa nchi. Na kumbuka sisi tumetoka juu. Inasema aliyetoka juu yuko juu ya yote. Si ni sawa? Yeah. Kwa lazima tujiprove kwa kuweza mwili. Kama huwezi mwili maana yake haujawa tayari kuyatii mapenzi ya Mungu. Mama, niwape siri moja nzuri sana. Siri moja nzuri sana. Kama haujauweza mwili wako, haujaweza kumtii Mungu bado. Kwa sababu adui mkubwa wa mapenzi ya Mungu ni mwili. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Inapofika Hatua ya kumtii Mungu na kuyakubali mapenzi ya Mungu, kizuizi cha kwanza waga sio shetani, ni nani? Mwili. Roho iradhi ndani nakubali, lakini mwili ni dhaifu. Paulo akasema hivi, nalotaka kulifanya siwezi kulifanya, vile nisilotaka kulifanya ndio nalifanya. Akasema ole wangu, analia na mwili wake, ole wangu na mwili huu wenye asili ya Adamu. Ila baadaye akasema ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Kristo Yesu. Alichokifanya Bwana Yesu msalabani, mojawapo ya jambo ambalo Bwana Yesu alifanya kwa ajili yetu msalabani ni kuinua miili yetu. Yani Biblia inasema tulinunuliwa kwa thamani, basi tumtukuze Mungu katika miili yetu. Ndio maana alipigwa, si ni sawa? Kwa kupigwa kwake tulifanyaje? Kwa hiyo maana yake una kila kitu cha kuweza mwili, inataka maamuzi ya kuweza mwili. Nakataa kukaa na uchungu, nakataa kukaa na kutokusamehe, nakataa kukaa na hii hali. Ukifanya hivyo tu uko tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu. Adui mkubwa wa mapenzi ya Mungu ni mwili. Mwili unakudanganya, mwili unapiga kelele. Bwana Yesu amekaa pale Getsemane, yeye anajua kabisa aliitwa kufanya nini, alikuja duniani kufanya nini. Yesu alikuja duniani kufa, not otherwise. Kuhubiri injili ilikuwa ni part time ministry, but full time ministry ilikuwa ni kufa. Mwanadamu pekee aliyoitwa kufa kwa ajili ya wengine ni Bwana Yesu. Akafika pale akaanza kumwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake ameshafurahia ile show ya kuombea wagonjwa wanapona, viwete wanatembea. Sasa Mungu niache tu hii, hii inatosha. Lakini Mungu anasema hivi, hii haitoshi kwa sababu itaishia hapa Yerusalemu na haitavuka na kwenda kule kwa kina Ibrahim Amasi. Kwa ili iende kwa kina Ibrahim Amasi lazima mwili ufe. Upandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika uzima. Upandwa mbegu moja, ufufuliwa wengi. Mbegu moja ikapandwa, mwili ukapigwa ukauawa, mbegu ikapandwa ardhini ikaoza. Na baada ya kuoza, mabilioni ya watu sasa hivi wameokolewa. Sema amen kwa ujasiri. Lazima uweze mwili. Pale Getsemane Yesu alikuwa amekaa pale, ni kama mwili unataka kumshinda, lakini napenda statement moja ya Bwana Yesu alisema, ni rahisi sana. Akasema hivi, wala si mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yafanyike. Alifika point akasema hivi, hili jambo nimeliombea mara ngapi? Mara tatu Yesu aliomba. Soma Biblia vizuri. Mungu akumsikia. Yule ambaye alikuwa akimshukuru Mungu, sio kuomba. Baba nakushukuru, mikate inaongezeka. Baba nakushukuru, Lazaro anafufuka. Leo anaomba mara ya kwanza, Mungu amenyamaza. Mara ya pili Mungu amenyamaza. Mara ya tatu Mungu amenyamaza. Yesu akasema hii ni critical hii. Lakini akaconclude akasema hivi, wala si kama nitakavyo. Unapaswa kufika hiyo point kwenye maisha ya kujiambia si kama nitakavyo. Ukaona mwili unakwambia kitu kingine, unaambia si kama nitakavyo, bali mapenzi yake yafanyike. Watu wazima ndio wanaongea kama Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena. Hebu sema wala si mimi tena. Ongea kwa jasiri tena. Sema tena kwa jasiri, wala si mimi tena. Yule ambaye ana hasira, si mimi tena. Mwenye hasira kali, si mimi tena. Hivi nafikiri distraction kubwa ya hatima yako, nafikiri ni mapepo ya kuzimu basi, wala sio hayo. Yaani mpinzani mkubwa wa hatima yako kubwa ya utukufu, wala sio hayo. Utakuta ni hasira iliyokaa ndani yako ndio iliyomzuia nani? Musa hakuzuiliwa na shetani, ila Musa alizuiliwa na hasira, ikuonyesha kwamba mwili unakuzuia kuyafanya mapenzi ya Mungu, na mwili unakuzuia kukamilisha kazi ambayo Mungu alikuitia. Huu mwili unaweza kukuzuia. Angalia, okay, naomba focus na mimi kidogo, focus na mimi kidogo. Angalia kwa makini. Watu wakubwa, mageneral wakubwa walizuiwa na mwili. Na hata Yesu alipokuja almost azuiwa na mwili. General wa kwanza ambaye alizuiwa na mwili ni Elia. Elia alizuiwa na mwili. Elia alizuiwa na mwili. Anaongea mambo ya kimwili, na ukisha drop mwilini tu Mungu hawezi kutumia tena. Unawezaje kulala mahali unasemaje, ondoa roho yangu Bwana? Umeanza kuongea kama mtu wa mwilini. Unaongea vitu gani hivi Elia? Ondoa roho yangu. Amelala pale. Anambia toa roho yangu. Mungu akamwambia hivi, kama ungekuwa unataka kufa, kwa nini umemkimbia Yezebeli? Ungebaki kule kule akuue. Hii lugha hii sio yenyewe. Na alipoongea hiyo lugha tu ya kufa kufa, nife. Alafu cheka anasema statement ya ajabu sana. Kwa nini mimi ni bora kuliko baba zangu? Yaani anajaribu kusema kitu gani? Mbona baba zangu walikufa? Kwani mimi ni bora niendelee kuishi? Acha nife tu. Mungu akamwangalia akasema no. Elia, Unaongea haya kutoka kwenye platform ya kimwili. Umesikiliza mambo ya mwilini ya Yezebeli, ukaanza kuogopa. Elia huyo, na Mungu kaambia hivi, since umeanza kuwaza hivyo, nenda akanipakia mafuta mtu mwingine, nianze kufanya kazi na mtu mwingine. Mwili ni hatari. Unausikia hivi Mungu anasemaje? Kwa sababu umeamua kufuata mwili, endelea kufuata mwili, ngoja nitafute mtu mwingine. Musa, jitu hilo, mtu ambaye aliona umbo la Mungu. Imagine mwili ulivyoona adabu. Mwili ulimzuia mtu aliyeona umbo la Mungu. Mwili ulimzuia mtu aliyeona umbo la Mungu, mtu ambaye aliona sura ya Mungu, mtu ambaye alikaa hivyo akaongea na Mungu kama rafiki, mtu ambaye Mungu alikataa kuja kwake kwa njia ya ndoto, alitaka kuja kwake face to face, alizuiwa na mwili. Alizuiwa na mwili. Afu cheki mwili usivyo na adabu. Mwili sio pepo kalikemea. Utaukemeaje sasa mwili? Utatokaje sasa? Mwili unafichwa, you mortify your body. Yaani unafanya kama vile hausikii, kama vile haupo. Nje hapo hauwezi kwenda. Imagine Musa anaambiwa na Mungu, nenda kausemee tu mwamba, afu utatoa maji. Unasema wapumbavu ninyi, usumbufu wenu umezidi sana, waasi ninyi, wakaidi ninyi, mpa maji hayo. Wajinga wakubwa. Mungu akaambia hivi, Musa hamjanistahi lakini. Mungu akabembeleza hapo. Ile siku ni kama alikuwa hajajionyesha jumla, ila akaambia hivi, Musa hamkunistahi nyie na Haruni. Kwa mimi niliwaambia msemeshe mwamba, kwani nimeupiga? Musa alifikiri ni utani. Kuna siku moja Musa akaambiaje Mungu, kama utojali niruhusu basi niingie kwenye ile nchi ambayo uliwaahidi baba zangu. Mungu akaambia hivi, naomba hata kulizungumza hilo jambo usifanyaje, usilizungumze. Yaani sitaki hata tuliongee. Utafanya nikufurikia hapa hapa hasira zangu afu nikuue. Musa akaogopa akaacha kuongea hiyo mada. Mungu alikasirika. Mwili huu. Yesu huyo huyo, watu wale wawili ambao waliferishwa na mwili walisimama kule kwa ile mlima wa juu, wakaanza kuongea naye ambaye ni Musa na Elia, afu akawa anazungumza nao. Maana Yesu ilibidi kwa improve wale ili awe mwokozi wa ulimwengu. Ilibidi Yesu awe bora kuliko wale. Ilibidi Yesu auweze mwili. Yesu anaingia Getsemane, pale pale mwili unakuja kumwataki na kumwambia, ese, kuna jamaa anaitwa Adamu wa kwanza, umemweza? Umeponya wagonjwa, umefufua waliokufa, lakini kuna jamaa anaitwa Adamu wa kwanza, umemweza? Yesu naye akaanza kupambana naye eti. Mara ya kwanza anapambana naye, mara ya pili anapambana naye, mara tatu. Thank God Yesu akamshinda. Yesu asingeushinda mwili, tusingeokolewa leo. Na wewe usiposhinda mwili, kesho yako huwezi kwenda kwenye hiyo kesho. Sema amen kama una ujasiri. Very important. Kafuge kile kasira. Au unasikiaga watu wanakuambia hivi, mimi ni mtu wa misimamo, nikiamua hivi huwezi kunigeuza. Hako ka statement kama vile cha majivuno sana, lakini cha ujinga mwingi, kwa sababu unajizuia mwenyewe. Mimi nikiongeaga waga sigeuzwi na mtu. Kwa hata kama akikuita mchungaji akamwambia bwana geuka acha hivi, nikiongeaga mimi hakuna mtu akugeuza neno langu. Sasa Mungu anasemaje? Anasema hivi, kesho na kesho kutwa kuna mtu nitamtuma kwako ili aje kuokoa na uovu fulani ambao uko mbele yako. Kwa sababu wewe ni mtu wa misimamo mikali, hutamsikia na utakufa kwa hilo jambo. Kwa hiyo ni afadhali nisikupeleke kule. Mwili. Mwili. Sasa kuna tamaa za ujinga wetu ilikuwa ni kufuata mwili. Inaitwa tamaa za ujinga. Ilikuwa ni kufuata mwili. Haya, wataalamu wa kukaa na mambo moyoni. Hapo ujawa na kampuni. Unakaa na mtoto moyoni. Yaani mtoto alikutukana unakaa naye hapo moyoni. Yaani nyumba yako yenyewe hujaiweza. Unataka kampuni, unataka Mungu akupandishe viwango. Lakini mbebaji wa mambo moyoni, huachiliagi mambo. Unatembea nalo asubuhi, mchana, jioni. Unakonda. Mungu anajiuliza maswali. Nikuletea watu 10 wa namna hii. Unajua kuna wakati mwingine jiulizaga maswali. Kama huyo mtu mmoja akikosea unakuwa very mad, unakuwa mtu mbaya hivyo. Jiulize maswali, wakija 10 wa sampuli hiyo, utaweza kweli? Utaweza. Kwa hiyo Mungu atakuacha uendelee kuwa mean, mediocre, mtu wa kawaida kwenye maisha. Mimi bwana ni mtulivu ukitulia. Mimi ni mtulivu kutulia, lakini ukibadilika naweza kufanya jambo ambalo hukulitegemea. Mungu anasema okay, ndio kama Musa alifanya jambo ambalo halikutegemewa. Alivunja mbao za Mungu. Mungu aliandika kwa mkono wake, hilo jambo halikutegemewa, unajua. Musa akazivunja. Musa alifanya mambo ambayo hakutegemewa kwa sababu ya hasira. Kwa sababu mimi hasira zangu waka zikiwaka, waka sioni mtu mbele, iwe mkubwa au mdogo. Oh, kumbe ni hivyo eh? Na kwa sababu hiyo kuna watu hapa ambao hamgeuziki.
Ukijisikia vibaya umejisikia vibaya kweli kweli. Nobody can change you. Wow, mwanaume wa shoka. Mungu akuangalia hivi anakuambia mene mene tekeli na peres. Ufalme wako umeonekana umepunguka. Yaani maana yake hauwezi kuwa mtu mkuu kwenye maisha kwa sababu nikikupeleka pale utakufa na heart attack. Baada ya kuona watu walivyo, watu hao hao walikuwa wanamshangilia Yesu, leo wanamsulubisha, asulubiwe. Watu hao hao walimfanya Musa asiende. Baada ya kuwajua watu, nilimwambia Mungu naomba moyo mkuu. Hilo tu prayer point moja nikamwambia Mungu naomba moyo mkuu. Yaani gundua watu ni viumbe wengine kabisa. Ndio ambao walimzuia mpaka na mwanauamsho mmoja mkubwa sana duniani, Alexander Dowie. Ndio ambao walimzuia, wakaanza kumfuata wakamwambia, si unajua anafanya vitu vikubwa sana. Yaani mpaka magonjwa yakaondoka kwenye nchi. Mpaka akatengeneza mji ambao hivi unajua mtu ambaye mpaka madaktari wakaacha kazi, wakaenda kuomba angalau kazi za usafi kwenye mji wake kwa sababu magonjwa hakuna, kwa hiyo hamna wateja kwa hospitali zao. The man was so great. Alexander Dowie. Alexander Dowie. Unajua baada ya kufika peak point ndio mtu ambaye alifanya vitu vikubwa duniani havijai kutokea. Mpaka akatengeneza mji wake unaitwa Zion City, mji wake. Mji wa watu ambao hawajui nini maana ya ugonjwa. Umewahi kusikia? Wakamfuata wale watu wake wa karibu, wakaambiaje? Hivi unajua hujijui bado? Sijui bado. Ambia, wewe ni Elia. Wewe sio Alexander. Sisi tumekutafsiri vibaya, wewe ni Elia. Na roho ya Elia iko ndani yako. Kwa hiyo watu wanakosea kuita wewe ni Elia. Akaambia msinidanganye mimi bwana, msije mkaniua. Mimi sio Elia, mimi Alexander. Wakaambia wewe ujue ni Elia. Akakataa siku ya kwanza. Siku ya pili wakamfuata akamwambia, yaani kwa unayoyafanya ni ishara ya wazi kabisa hii ni roho ya Elia. Wewe ni Elia, wewe sio Alexander. Nyie msinivimbishe kichwa bwana. Mimi sio Elia bwana, mtu acha ya mambo. Wewe ni Elia. Walivyoendelea sana akakubali, akaanza kujiita Elia Mtishbi. Hivi unajua nini maana Elia? The troublemaker of Israel. Elijah, kwa roho ya Elia imerudi. Mungu akasema hivi, roho ya Elia bwana ingekuja na Yohana. Mbona Alexander ilikuja na Yohana na ikisha, wewe umetokea wapi? Alexander akaanza kujiita Elia. Elia. Unajua alikufaje? Alikufa kwa mbu mmoja wa malaria. Kambu kalenda kamgonga akafa kwa malaria. Mungu ana mambo ya ajabu sana. Anakuja kuruhusu wawe. Unajua Mungu anajaribu kumwambia kitu gani? Nilivyokuwa mnyenyekevu nilikuwa nakulinda. Ila nimetoa mkono wangu, hata mbu ana uwezo wa kuachana na kansa. Mkono wa Mungu kutoka juu ya maisha yako, hata mbu anafanyaje? Anakuwa. Watoto wanakaga hapa kanisani, watoto wa kanisani. Unakuta amelala bila neti, mbu zaidi ya 40 wamekaa kwenye shavu hili. Shavu hili. Na hawaumwi. Na hawaumwi. Na nyinyi ni mashahidi. Utakuta usiku naamka mtu amegongwa na mbu. 1, 2, 3. Na haumwi. Kumbe Mungu akiondoa mkono wake, hata kambu unaweza kuhara hata kwa ukaharisha mpaka maji yakesha mwilini ukafia pale pale. Mwili ulikuzwa. Alexander Dowie akawa Elijah Mtishbi. My God, jamaa safari yake ikaishia pabaya sana. Akaanza kugombana na mama mmoja ambaye ndio Mungu alimpa sasa uamsho huo. Yaani alianza kujiita hivyo, Mungu akachukua uamsho akampelekea Maria Wood Hector. Haya, chukua. Akaanza kusema hivi, I am the one who hear God in this generation. Who are you woman? Mimi ndo nayemsikia Mungu kwenye kizazi. Wewe ni nani? Mlaani yule mama, alimtesa yule mama. Maana yake alirudi wapi? Mwilini. Paka kumtesa yule mama, amerudi wapi? Kwa faida yako, hii hali ya kununa, hii hali ya kuzira, hii hali ya kuto kumsemesha fulani kanisani, hii hali ya bimbweha vidogo vidogo hivyo ambavyo mmevitengenezea mpaka na mabanda, mnaenda kukata nyasi mahali mnaviletea hapo. Hivyo ndio wauaji wakubwa wa mizabibu inayochanua. Biblia inasema nikamateni mbweha wadogo wadogo ambao huharibu mizabibu yangu, maana mizabibu yangu inachanua, ndio tayari pameanza kuchanua hivi, zianze kuzaa. Mbweha wadogo wadogo ambao ndio mwili wanakuja kuanza kukatakata mzabibu. Ndio kale kasira ambacho nacho cha familia yenu. Sisi waga hatuchezewi. Sisi hakuna mtu ambaye kutuchezea.
Sisi ni watu wa mizani nusu nusu. Watu kama hao, yani kama ni kesi lazima tutoke draw. Familia yetu ndio iko hivyo. Mungu anakuambiaje? Ukiendelea kudumu na familia yenu utaenda mahali mnataka uende. Mimi nikiamua jambo sishauriki. Mama yangu hawezi kunishauri, baba yangu hawezi kunishauri, wala mchungaji hawezi kunishauri. Great man. Great man. Kweli wewe ni mtu mkubwa sana. Lakini habari mbaya ni kwamba hutaenda popote. Mwili uliua mageneral. Vipi wewe? Shetani unajua ni kama mbwa. We toka hapo. Ni kama yuko hivyo. Toka hapo. We anakimbia. Ndio tabia yake. Yuko hivyo. Lakini mwili unatembea nao, huwezi kuambia come out. Ndio nao hapo unatembea nao. Si ndio hapa ni nao eh? Hapo. Una tabia ya kununa, kuwa na hasira za haraka. Niliwaambia hapo juzi. Mungu aliniambia nikiwa bafuni, akaniambia hivi, dili na hasira za hapo kwa hapo. Nilikuwa nacho hapo. Hapo kwa hapo, alafu inaishia hapo. Hapo kwa hapo, alafu inaishia hapo. Hapo kwa hapo, alafu inaishia hapo. Mungu anasema that is wrong. Amenitende Mwokozi. Mwili unakuja kuniambia kwamba unajua mwili wangu waka ni mdhaifu sana. Endelea kutuelezea dada. Yaani mimi bwana nikutana na mwanaume sina hata maswali. Yaani najisikiaga udhaifu sio wa kawaida. Kwa hiyo wananishikaga kwa yani Mungu atusaidie sana. Haiko hivyo. Iko hivi, ukiwacha mwili ukakucontrol, huwezi kwenda popote. Huwezi kwenda popote. Ndio adui mkubwa wa msalaba. Alikuwa amekaa kati yake na msalaba hapo. Anaambia angalia mateso alivyo makali. Unajua mateso haya yakoje? Umesemwa vibaya, alafu unapaswa kurudisha jema. Ndio mateso yenyewe. Hapo mwili unasuffocate. Unaondolea pumzi mwili yani. Wakati umefanya jambo baya, mwili unakwambiaje? Nuna, nuna, nuna. Kwa hiyo unaanza zoezi. Nakataa, nuna. Usiponuna hataona kwamba umekuwa serious. Usiponuna ataona kama vile umechukulia chukulia kikawaida. Nuna ili aone uko serious. Nuna ili aone umekasirika. Usiongee, usiongee. Ukiongea ataona kwamba umechukulia simple. Nuna, unaanza kununa. Nuna, unaanza kununa. Nuna, unaanza kununa. Unaambia bwana kununa. Lakini masaa 12 yamepita, ambia nuna tena. Jua lazama. Nuna tena. Kesho yake tena. Haya, mimi ni bwana hasira. Bwana hasira. Hasira ikiwakaga hapa haiwezi kuzimwa zimwa. Yesu alikushauri hivi, wewe bwana hasira, jua lisizame, hasira yako haijaondoka. Kuona kuwa bonge la mpumbavu hasira ikivuka saa 12 ya jioni. Wewe ni mpumbavu kwa sababu hasira ukaa wapi? Kwa umechukua hiyo sifa ni ya kwako sasa. Yaani wewe ndio mpumbavu. Yaani nisikilizeni vizuri, alafu ukinisikiliza nikasirikie, kwa sababu upendo wa Mungu atubidisha. Ukikasirika mpaka saa 12, saa 1 bado umekasirika. Bado cheki na mtu, bado uko chumbani peke yako unafuka. Kobra umeshatoa na masikio yako hivi. Unagonga gonga ta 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 ta. Mtu akija anambia nimekwambia weka viatu. Pumbavu. Mungu anakuambia all right. Okay. Wow. Anamwona babu yako ambaye alikuwa mtemi. Mungu ajioni mwenyewe anamwona babu yako. Sasa mimi nimpeleke, yani mimi nimkuze babu. Yani Mungu ana biashara kumkuza babu yako. Mungu anajikuza mwenyewe kwako. Hawezi kumkuza babu yako. Babu yako anakuwa na hasira kali. Ana hasira kali. Umemkasirikia mke wako. Imeama imeenda kwa watoto sasa. Watoto yani wanaogopa. Wametenga chakula alafu wote wako chumbani. Wameogopa, uko peke yako. Unakula, wewe ni mfu unayetembea. Yaani ukija kusukuma hivi unaanguka mwenyewe, nakwambia kweli. Ukiona watu wamekuachia chumba peke yako au wamekuachia sebule peke yako, unakula, hutaki kuongea na mtu. Zima hiyo radio nimeko. Okay. Kwa hiyo siku hiyo watu hawaogi kwa sababu hutaki kuona hata mtu anapita na ndoo kwenda kuoga. Sasa wewe unaweza kufikiria kwamba ni mwanaume, ila Mungu anamwona babu yako.
Sasa Mungu anasema mimi nimkuze babu yake kweli? Mimi sina biashara ya kumkuza mtemi huyo. Mungu anajikuza mwenyewe. Mna tabia ya ukimya nyumbani kwenu. Ukinyamaza umenyamaza. Nimekukosea. Kuna jambo aliko sawa. Hata upendezi. Emrudia mtu.
Hata upendezi.
Ni kweli. Amesema ukweli kabisa, upendezi. Nyamaza tu. Kuna shida yoyote? Au ongee. Na una hiyo tabia ya bibi zako. Na nataka Bwana akuinue. Bwana muinue bibi yako. Nani kakwambia kwamba Bwana ana biashara kuinua bibi zako? Una tabia ya kuzira, ukikosewa hivi hauli chakula. My brothers, wanaume mlioko mahali hapa mliooa, usije ukafanya huo upumbavu, utakuwa mimi si nikuiteje? Utanitia aibu mpaka na mimi. Yaani moja ya jambo unapaswa kukazana nalo, ukikosewa na mke wako kula chakula chake, utakuwa umeshakipiga kwa kitu. Ila ukikimbia chakula chake, you are very weak. Wewe ni mdhaifu sana. Wewe ni chombo cha udongo. Wewe unayeyuka muda wote. Yes. Unakuja hapo ukiingia unaingia chumbani hata ongee na mtu, unaingia hivi. Ndio kesi moja alikuwa anaitatua juzi. Mke akaniambia, "Oga." Siogi. Hivi kwani usipooga unamkomoa nani? Sema ukisipooga unamkomoa nani? Mwanamke akamwambia hivi, mimi siwezi kulala na mwanaume anayetoa harufu. He, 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 ni kweli, ni kunanuka. Unajua ngozi zetu zina tofauti tofauti. Kuna watu ngozi zao zinafanyaje? Zinanuka. Sijamtukana mtu. Obvious iko hivyo. Kuna mtu kikopa chake hata akitoa harufu kabisa, ila kuna wengine, my God. Uumbaji wa Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Mungu uumbaji wake ni wa ajabu. Kwa ni siri ya mtu anajifahamu. Sasa imagine ndo unamsuffocate huyo binti, ndugu yangu, unafahamu ngozi yako inavonuka. Mwanamke anamwambia hivi, oga sasa. Hataki kuongea na mtu. Sasa unajua shetani alivyompuzi. Akiona hiyo mechi anasemaje? Woohoo! Wala alikuwa yuko humo ndani. Alipoona mwili na kuendesha hapa hapa. Hapa hapa. Hapa anamwambia brother usioge. Usioge. Kwa jamaa kalala. Mke wake akaenda kulala sebuleni. Inabidi acho pale. You are very weak. Yaani ulikuja na hasira na kwa sababu hiyo umekataa kuoga, kwa umelala mchafu. Nani anateseka? Wewe unateseka. Sababu harufu yako inakuwa inarudi pale pale chumbani, inagonga ukuta huu. Na kurudia mwenyewe. Weakness. Vipi, huyo ndo adui mkubwa wa kesho yako. Wala hayuko mwingine, sio kuzimu. Kuzimu ni second. Kwa hiyo adui mkubwa ambaye anamzuia mtu kuyatii mapenzi ya Mungu ni mwili. Kama umeelewa, nisaidie kusema amen. Nirudi kwenye somo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Hiyo ndio point ya msingi kwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Chap chap. Nafikiri sitamsubiri mtu, nitaenda moja kwa moja. Sura 5 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Napenda sana huo mstari. For this is the love of God. Kwa ukisema unampenda Mungu maana yake ni hapa. Tusome mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 3. Kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Mfanye vizuri zaidi kwa sauti kubwa. Aha. Siwasikia kwamba alafu baada ya hapo si nzito, ni nyepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Alafu mkifanya hivyo mtapata raha nafsini mwenu. Huku ndiko kumpenda Mungu. Kwa hiyo maana ya kumpenda Mungu ni ipi? Ni kulishika neno lake. Na nini maana ya kulishika? Kulitii, kufanya kama anavyosema hata kama mwili unateseka. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na mstari wa 23. Yohana sura ile ya 14, Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na mstari wa 23. Nisaidie kuna chap chap. Haya. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Hakuna jambo zito kama Yesu kuongea maneno. Yesu mwenyewe, sio Paulo. Yesu mwenyewe ameongea. Yesu mwenyewe anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Kwa hiyo Yesu ameonyesha kabisa wazi nani anayempenda. Yesu amesema hivi, wala si yule anayeimba mbele ya madhabahu na kupenda, hata kama atingishe sauti, na kupenda. Yesu anasema wala sio huyu. Amesema yeye anipendaye. Maana yake rahisi iko hapo, ni yeye aliye na amri zangu. Moja, uwe na neno ndani ya moyo wako, ukiwa nalo, aliye na amri zangu, alafu mbili, na kuzishika. Simuona kuna vitu viwili kwa hiyo mstari. Aliye na amri zangu. Maana yake mtu ambaye kila siku anajaza neno ndani yake, neno la Mungu lakaa ndani yake kwa wingi, anampenda Mungu. Lakini part B, mtu ambaye amefanya maamuzi ya kulifanya lile neno, la kuliishi lile neno, la kufanya sawa sana lile neno, ndio anayempenda Mungu. Ametoa maana rahisi. Tena ni Yesu amesema. Angalia faida zinazofuata hapo. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unataka Mungu ajifunue kwa maisha yako? Hesabu ni moja jumlisha moja. Uwe na neno la Mungu ndani ya moyo wako, alafu lishike. Inaleta attention mbinguni. Umekaa na Biblia yako, una sura zako kama 5 au 4, unazisoma, inaleta attention mbinguni. Kama eti mtu yote ambaye unampenda, si unampa muda eh? Yesu ni nani? Si neno? Mwana ni nani? Si ni neno? Kwa kama unampenda mtu utampa muda. Kwa at least hata kabla hujaanza kulitii, angalau uwe na affection nalo. Sawa? Usingizi hamna, umekaa, unasoma. Hivyo tu. Yesu Mungu anasema hivi, kama amenipa muda maana yake ananipenda. Na yote ambaye anajaza neno ndani litamzidi tu. Likimzidi litamfanya aanze kubehave kwa namna hiyo. Aanze kulisha automatic. Kwa hiyo ukijaza neno ndani tu, kama sio msabato, unajikuta umeanza kulitii automatic. Na apaga ushuhuda huyu ndugu. Anasema hivi, alikuwa anateseka na wizi. Mwizi. Mwizi. Anasema kitu cha mwisho kiba ni Biblia ya katekista. Yaani aliiba mpaka kitu cha mwisho kiiba. Alimuibia mchungaji wake. Alivyoiba iko kitu akagundua kuna Biblia mle ndani. Basi sasa, leo nimeiba Biblia. Basi nianze kuisoma. Hiyo mwizi naye alikuwa mzuri jamani. Alipoona mara mwisho ameiba Biblia, sasa basi nianze kuisoma. Akaanza kuisoma. Anasema alipoanza kuisoma akashangaa ni tamu. Kwa hiyo ikawa inampeleka masaa 4. Saa 7 mpaka saa 11, saa 4 mpaka saa 7 amekaa na neno. Anasema aliposoma sana akasahau kuiba. Akaikuta juu kuiba. Ndio ushuhuda wake na Yesu alimwokoa. Amesoma Biblia, akaisoma, ndo akatafuta mtu kumuongoza sala ya toba. Nisikilizeni kwa makini. Anatafuta mtu kumuongoza sala ya toba, ameshaachaga wizi. Unazungumzaje kwa habari ya Mungu? Ameshaacha wizi. Yaani ameacha wizi kabla ya kuja kanisani kuokoka. Mmoja Mwarabu, Uarabuni, amepelekewa mtu anamhubiria Injili. Akamwambia hivi, unaongea mambo gani ya kijinga kijinga wewe? Naomba Biblia yako. Akachukua, akachana kwa madaha. Akachana kwa madaha. Alafu alipochana akatenza msokoto wa sigara. Ambia ngoja nikuonyesha kwamba iko ulichokibeba ni zero. Piga hapa. Akamwekea mpaka na ule moshi. Akaanza kukohoa hapo hapo mpaka akaacha sigara. Yaani ndo siku hiyo hiyo alikuwa na shida ya sigara, akapona sigara na akaokoka. Usicheze na Biblia. Usicheze na Biblia, ilimtapisha mtu. Biblia sio Qur'an. Qur'an lazima itetewe. Ukichoma mtu lazima aje kuchinja. Ichome Biblia, inakuchinja yenyewe. Sema amen. Kaya malagiba dosha paria. Tunalo neno la unabii lililo imara mzee. Linajitetea lenyewe. Uzuri wa Mungu wetu hahitaji kutetewa na mtu. Self-sufficient God, omnipotent God, all sufficient. Mungu ambaye anajitosheleza mwenyewe katika mamlaka, katika utendaji, anajitetea mwenyewe. Hatutaki na Wakristo Mungu. Hata mkimpinga wote atabaki mwenyewe. Sio Qur'an. Lazima itetewe na wanadamu.
23, ukitaka Mungu ajifunue ndo namna hiyo rahisi. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Nasi, angalia, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Kulishika maana yake ni kuliishi. Ataliishi neno langu. Alafu Yesu anasema hivi, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Alafu mstari wa 24, mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu. Umeshaona sasa? Unafundishwa unasahau hapo hapo. Unatoka ibadani unaweza somo la leo ni nini? Tumebarikiwa sana. Somo lake ni tumebarikiwa. Yaani mchungaji amegusa hapo hapo. Somo ni nini? Amegusa hapo hapo. Wewe hujaanza kumpenda Mungu bado. Kwa mfano, ulikuwa unataka kumuoa dada fulani, ulikuwa umfahamu jina. Ndio ile siku mkafahamiana, akamwambia naitwa Marieta. Nikuulize swali, utasahau hilo jina? Wapi? Huwezi kusahau hata ndotoni. Utakumbuka hilo jina. Haiwezekani kama kitu umekipenda kwa moyo wako utafuka kisahau. Ulikuwa unawaza vitu vyako tu. 24, yeye asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Ndio Yesu ya Bwana Yesu anasema hivyo. Yaani ni la Baba, usipolishika manake unamdharau baba yako. Hiyo ndo maana ya kumpenda Mungu. Wangapi wameelewa vizuri? Umeelewa vizuri eh? Najisikia kuishia hapa hapa. Hapa hapa. Ili niache ile loli kakae litengenezwe. Alafu kesho nitakupa maana mbili na faida zake. Wa Filipi sura ya kwanza mstari wa 7. Wa Filipi sura ya kwanza mstari wa 7. Nafikiri no, mstari wa 7 kuelekea mstari wa 9. Tutasoma mstari wa 9. Mstari wa 9. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu. Kuna kitu kinaitwa hekima na ufahamu. Pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu. Maana yake upendo wako kwa Mungu, level yako ya kulishika neno la Mungu inapaswa kuzidi sana tena katika hekima na ufahamu. Ujue nini unafanya. Sababu kuna mwingine anasoma Biblia kwa sababu ameambiwa soma Biblia. Ila kuna mwingine ana hekima, anajua maana haya niliyoambia ni roho na ni uzima. Natengeneza uzima wa kesho yangu hapa. Natengeneza uzima wa ndoa yangu hapa. Si ni sawa watu wa Mungu? Natengeneza uzima wa biashara yangu hapa. Kwa pendo napaswa kuzidi katika hekima na ufahamu. Ufanye mambo kama mtu anayejua. Unakaa na Mungu kama mtu anayejua. Unapata muda na Mungu kama mtu anayejua. Sio kama mtu aliyeambiwa. Itoke kwenye level ya kuambiwa ifike kwenye level ya kujua. Ndio maana nasema pendo lizidi kuwa jingi katika hekima na ufahamu. Prayer point yetu moja jioni ya leo kwa dakika 10. Baba, pendo lako lizidi kuwa jingi ndani yangu. Basi lizidi kuwa jingi ndani yangu, tena katika hekima yote na ufahamu. Tupate watu ambao wanaweza kumtii Mungu. Tupate watu ambao Mungu akiwaambia nyuma geuka, amegeuka. Kushoto geuka, amegeuka. Tembea, ameanza kutembea. Mandarabakosa rabashandarabakosa. Rikandaramasota la ingradigasuva. Mantala brigadosha la brida. Zaburi sura 42 mstari wa kwanza. Chap chap, ndo natengeneza prayer point, natengeneza uzito wa prayer point. Uzito wa prayer point. Nifungulie Zaburi chap chap. 42 mstari wa kwanza. Upendo lazima uzidi. Mapenzi kati yako na baba yako lazima yazidi. Na Mungu lazima yaongeze leo. Sema amen. Naomba Biblia. Biblia inasemaje? Inasema hivi, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, nataka na wewe ulionee shauku neno. Sawa jamani, eh? Uyaonee shauku mafundisho. Uzionee shauku ibada. Useme nakaje nyumbani ibada inaendelea nyanga kivulini. Uyaonee shauku maombi. Siku inaendaje wakati sijakaa na mpenzi wangu hata lisali moja? Nimeongea na wanadamu masaa yote haya, hata lisali moja sijakaa na mpenzi wangu. Siku haiwezi kuisha isipokuwa umekaa na mpenzi wako. Angalau lisali moja. Unazungumza naye mambo ya sirini, mara dege, sherere, sharara, mandara bakosa. Naongea na mpenzi wangu mambo ya sirini. Kama Yala yaoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo ambavyo nami nakuonea shauku Bwana. Natamani nirudi kwamba ingekuwa muda na niruhusu ningerudi tena mara nne, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara nne. Daniel mtu upendwaye sana, unaweza kurudi mara tatu kuja kuomba Daniel, pamoja na mazingira magumu. Wamesema kwamba ukiomba utakufa, lakini namuona Daniel mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hey, pasipo kwa hofu watesi wake anafungua madirisha, mnione sasa naomba, mnishtaki vizuri. Pendo la Mungu lazima likue ndani yako, lazima likue ndani yako. Sema amen. Hebu angalia mstari wa pili. Mantarabadiga zuvra ila kadila handos mandarabakosa. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi watakaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Usiniguse hapo, usiniguse hapo, usiniambie yuko wapi Mungu wako. Na yakumbuka hayo, nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu na mkutano wa sikukuu. Mstari wa 5, nafsi yangu kwa nini kuinama? Unalalaje nafsi yangu hujakaa na Mungu? Unalalaje nafsi yangu hujapata neno? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya uso wangu. Unamwambia nafsi yangu, kuna mtu ambaye ananifanya niwe hivi beautiful, niwe na sura nzuri naiona hivi, haitaki vipodozi, iko hivi ilivyo. Niweza, kuna mmoja ananifanyaga hivyo, kuna mmoja anafanyaga kansa isinitafune, kuna mmoja anafanyaga kisukari kisinitafune, kuna mmoja nikienda kwake katika nuru yake napata nuru. Kwako kuna chemchemi ya uzima. Kwako kuna chemchemi ya uzima. Na yapoenda kwake, ndio Daudi alisema hivyo, si sawa? Kwako wewe kuna chemchemi za uzima, na katika nuru yako tunapata nuru. Kila tukiingia pale tunaongezewa nuru, nyuso zetu zinang'aa, kibali kinaongezeka, mavazi yetu yanametameta, hatima yetu zinabadilika. Sema amen. Mandarabakota rabashanda karamandarabakosarabasaya leketele megedemperedila zuvra ila kitarabanda. Angalia, anasema mstari wa 6, nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka. Yaani wakati nafsi imeinama, mimi nitakuwa niko busy kukumbuka mambo niliyowahi kuyafanya, toka nchi ya Yordani na Mahanaim, toka kilima cha Mizari. Angalia mstari wa 7, Daudi akasema hivi, kilindi chapigia kelele kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako, gharika zako zote na maombi yako yote yamepita juu yangu. Kilindi chapigia kelele vilindi. Nitadumukia ndani zaidi na Mungu. Nanda rabakosa. Baba, kuza upendo wako ndani yangu. Nitaishi katika kukupenda wewe Bwana. Haitapita siku sijaomba, haitapita siku sijasoma neno, haitapita wiki sijafunga, haitapita siku sijakaa na wewe. Angalau nizungumze na mpenzi wangu. Karamashanda rabalagadabara gadabara lande kevregila ba. Weka mikono yako miwili juu. Nisaidie kunena kwa lugha. Kile kitu kinaumbwa ndani yako. Nisaidie kuumbwa na, nisaidie kunena kwa lugha. Nipate mashahidi angalau wawili. Watu wa ABC kama at least watu wenye uwezo kunena kwa lugha. Bwana, unashindwa kuomba wakati umesikiliza. Je, hilo neno halijaleta maji kwenye roho yako? Nisaidie kunena kwa lugha. Baba, kuza pendo lako ndani yangu. Baba, kuza pendo lako ndani yangu. Baba, kuza pendo lako ndani yangu. Baba, kuza pendo lako ndani yangu.